Redio ni moja kati ya chombo kikongwe cha habari duniani. Leo ni siku ya redio duniani. Redio ina mchango gani katika kukuza na kuhamasisha Watanzania kupenda kusikiliza mpira? Jesse John anabainisha kwa kina.
Sema kwanza, TBC ni muasisi wa utangazaji wa mpira wa miguu hapa katika Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania tangu imeanza Sauti ya Dar es Salaam mpaka ikaja RTD. Kwa namna moja ama nyingine imekuza mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Kwa upande wake Charles Hilal, yeye anasema redio bado ina nafasi kubwa kwa wasikilizaji wa mpira hasa vijijini.
Wasikilizaji wengi wa redio wako vijijini, na vijijini huko ndiko wanakotaka kupata habari zaidi.
Naye Tido Muhando ana imani kubwa kuwa vijana wakiendelea kujifunza watakuwa watangazaji wazuri wa redio.
Hizi ni redio za kitaifa za nchi hizi zenye lengo za kutaka kujijenga zaidi katika maeneo ambayo wanatangazia. Na ukiangalia sana utaona kwamba hizi radio station hizi hazitangazi katika lugha moja, nyingi zinatangaza katika lugha nyingi sana. Kwa hiyo wanataka kujitanua katika ulimwengu mwingine kwa lugha zile husika za kule, ili waeleweke, ili waweze kuwa na kufahamika zaidi.